Mchezo huu.
Ilivyo ni kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata points tatu muhimu ambazo zimetuweka juu tena kileleni. Goli tatu, points tatu katika mechi ilionekana kama inaweza ikawa ngumu, lakini tumefanikiwa. Tuwapongeze sana wachezaji wetu na benchi la ufundi vile ambavyo tuliwaamini na wao wameturejeshea imani. Bado hatujafuzu kwa robo finali, ingawa tunakaribia. Kwa hesabu zilivyo hivi sasa, manake tunahitaji only one point kufuzu kwa quarter finals, na tuna mechi mbili, moja away, moja nyumbani, ambayo itakayokuja kucheza na Vita Club. Tunajua leo tumeambiwa wamepoteza, kwa hiyo matumaini yao nayo wako kwetu. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu, sio mechi rahisi, lakini tuwashukuru vile vile washabiki wetu kokote pale walipo kwa dua na sala zao, lakini kikubwa ni kwamba tunajipanga sasa kwa ajili ya mechi inayofuata, kwa sababu hapa katikati ligi imesimama, Champions League imesimama kupisha mechi za kufuzu kwa AFCON. Kwa hiyo bila shaka kesho tutatoa program ya mwalimu. Tuna wachezaji wengi watakwenda kwenye national team kutoka Tanzania na wengine kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunatarajia kuwakosa wachezaji wengi sana katika kipindi hiki ambao watakwenda kwenye national team kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Bila shaka yote kesho nadhani nitazungumza na waandishi wa habari kuelezea program aliyoipanga mwalimu. Good luck for us. Tumetengeneza rekodi kucheza mechi 8 za ligi ya mabingwa, 4 zikiwa preliminary, 4 zikiwa za group stage, kwa kufungwa only one goal. Only one goal tuliofungwa na mchezaji wetu mwenyewe. Si mnamfahamu? Hamjui mchezaji aliyefunga Simba kwenye Champions League? Chikwende. Chikwende ndo peke yake aliyoifunga Simba. Mechi 8 tumecheza, 2 na wale Plateau, 2 na Platnumz, Ahli, Merreikh mechi 2 na Vita. Mechi 8 tumefungwa only one goal. Consider goli moja katika mechi 8 kwenye ligi kubwa kama hii ya Afrika ni kuonyesha umadhubuti tulionao klabu ya Simba na dhamira yetu ya kufika nusu fainali na pengine labda kuchukua ubingwa wa Afrika kama Mungu ametuandikia.
Haji, baadhi ya watu wamekuwa wakitafsiri Simba kuzuia kuingiza mashabiki uwanjani ni kama kupunguza makali au kama ni hujuma. Kwa upande wako umelipokeaje?
Unajua tulipo Simba na nilipo mimi, nafasi yangu kama msemaji wa klabu hii na klabu ninaoisemea nishavuka level ya kulalamika, na klabu ya Simba ishavuka. Yaani Simba ni kubwa sana kulalamikia vitu. Kwani kwa mfano umetuzuia washabiki, imekuwaje? Simeshinda goli 3. Kama timu yako iko sawa sawa, shehe inazuia washabiki. Of course tumeumia kwa kupoteza washabiki wetu, tumezoea kuwaona, lakini haizuii timu nzuri kushinda. Tumeshinda goli 3. Merreikh tumecheza kwao bila mashabiki ya kutufunga. Vita tumecheza kwao hamna mashabiki, tumewafunga. Kwa hiyo Simba level ya kulalamika vitu vidogo vidogo, Simba ni kubwa sana brother. Kila siku nawafundisha. Hili ni dude kubwa. Sasa mambo ya kulalamika lalamika kama wazetu wale, mimi msemaji Haji Manara au mwingine. Shavuka Sheikh. Haji ni mkubwa sana kucomplain sasa hivi. Haji anazungumzia mambo ya maendeleo, mambo makubwa ya kinchi. Mambo ya kulalamika lalamika tunaachia watu wengine wadogo.
Bana, hili ni vibe la mashabiki wa Simba baada ya kupata alama tatu hapa kwa Mkapa. Mashabiki wanaonekana wanafurahi. Inakuwaje bro?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Bana, unazungumziaje ushindi wa leo?
Nice. Niwachukulia fresh kwa sababu kwanza wao walitegemea kana kwamba kama watakuwa wametudhibiti kutoingia mashabiki. Ila sisi tumetekeleza tulichotaka. Na wachezaji wenyewe walikuwa wanajua kabisa sisi tunataka nini siku ya leo. Ndio maana tumekuja kwa support nje hapo hapo. Kushangilia kwetu nje tusharidhika.
Bana, fresh fresh fresh. Bana mtazamaji, bado tunapiga story na mashabiki. Inakuwaje babu?
Kama kawaida.
Muda Hongera kwa kupata alama tatu leo.
Muda sana. Asante, asante, asante sana.
Unafikiri kitu gani kimesababisha leo mpaka ushindi?
Mshikamano, umoja tunakopo nao wana Simba ndio kila kitu. Tunashukuru sana, tunamuomba sana Mungu tuendelee kuwa hivi hivi. Tunashukuru sana.
Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao furaha imezidi kipimo baada ya kupata alama tatu hapa kwa Mkapa. Ikumbukwe Simba katika dimba hili la Mkapa hakuwahi kupoteza mchezo hata mmoja, na leo wamedhihirisha ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kwa kumfunga El Merreikh goli 3-0. Nazungumzia katika kundi A, ni Simba pekee ambayo haijafungwa goli lolote. Clean sheet imezidi kuendelea kwa Aishi Manula. Simba wanasema wenyewe ni nguvu moja. Huyu ni shabiki wa Simba ambaye amevua mpaka fulana. Hii kiasi gani furaha imepitiliza katika moyo wake kwa Simba yake iliyompa ushindi. Jamaa anaonekana amefurahi. Siwezi kusema kwamba amelewa, lakini Simba ndo imemlewesha.